What up people, it's your homeboy OJ kutoka 254. I'm in the building round hii kwenye hii tena. Karibu katika Letstalk Show ambao unaipata kupitia ZNS OJ YouTube channel. Cha msingi ni kumake sure umesubscribe na kuturn on notification bell ili kuwa mjanja wa kwanza kupata maunyama ya kijanja kutoka Zaidi ya Nusu hapa kila Jumapili. You already know mambo ni mingi. Amini hapa kazi yangu kubwa ni kukuletea watu wa matabaka tofauti tofauti kutoka ma areas tofauti tofauti ili kuweza kuburudika, kuelimika na cha msingi zaidi kuweza kujifunza kwa walichopitia katika maisha yao. And that's how we learn from your story. You already know mambo ni mingi, na hivi sasa mwaka 2022 mwezi wa 8 tarehe 9 tunajivunia kuwa Wakenya. Kenya inakwenda kuandikisha historia kubwa sana kwa mara ya tano. Tunakwenda kumchagua rais wetu wa tano tangu kupata uhuru. Hili ni jambo ambalo linakwenda kutengeza historia kwa mara ya tano, sio mara ya kwanza, kwa mara ya tano. Na kikawaida kila baada ya elections kuna kuwaga na mambo yanatokea. Kabla ya elections, kampeni zikiendelea na elections zinapokwisha, huwa kuna mambo mingi yanatokea. So katika swala letu la msingi ambalo tutakwenda kulizungumzia ni vitu gani vinaweza kutokea, what's gonna happen after election, right? Kwa sababu hili ni swali ambalo hata wewe mtazamaji natarajia unajiuliza hapo ulipo, kulingana na shamra shamra, kutupiana maneno huku na huku, wanasiasa kupiga kampeni, kila mtu anapiga kwa kampeni kulingana na ubavu wake. Ukiwa na ubavu basi ndio hivyo, kampeni yako inasonga mpaka ile siku ya mwisho iliyowekwa na serikali tarehe 6 mwezi wa 8. Kwa hiyo mpaka hiyo time ndio watu watapumua, wataacha kupiga kampeni tukisubiria uchaguzi mkuu. So ni vitu gani vitakwenda kutokea ama ni vitu gani unahisi vinaweza vikatokea baada ya election? Of course kuna repetition nyingi zimekuwa zikijirudia rudia, mambo tofauti tofauti, mazuri, mabaya, ambayo yanatu affect kwa njia moja ama nyingine. So let me know hapo kwenye comment section, wewe mtazamaji wangu ama mtazamaji wetu, una kipi ambacho unahisi kinaweza kikatokea baada ya haya mambo ambayo yanaendelea ama hichi kitu kikubwa ambacho kinakwenda kufanyika tarehe 9 mwezi wa 8, right? Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo kimimi ki opinion zangu labda naweza nikawa nakinzana na wewe, labda wewe unaweza kuwa wafikiria kivyako na mimi nafikiria kivyangu, lakini tuko katika hali ya kujadiliana, hali ya kuelimishana na hali pia ya kuwekana sawa, ili tusije tukateleza, tusije tukarudia makosa ambayo yalituathiri in a negative way katika hiyo michaguzi ya nyuma iliyofanyika. Jambo kubwa ambalo watu wengi wanaliogopa kwa sasa, ndio maana utaona watu wanasafiri. Nakumbuka kuna mtu niliwahi kumwangalia, nilimsikia akisema yeye hakuna, kuanzia ile ya 207 iliyotokea, ile election ya 207 ambayo ilitokea, anasema hakuna vile election nyingine itatokea impate yeye akiwa yuko mjini. So most of the time yeye wakati wa kura ama wakati wa election yajichukua yeye na familia zake, wao wanakwenda zao kijijini kutulia huko mpaka kura zinakapokwisha, basi ndo wao wajilete tena mjini. Hii inaletwa na nini? Hii inaletwa na mambo ambayo yanatokea sana wakati wa kura ama baada ya kura. Kwa hiyo baada ya kura kuna hizi crimes zinatokea, crime kibao kibao, yani aina tofauti tofauti, watu waibiana, watu wafanyiana vitu aina aina, corruption yani kibao. So hichi ni kitu ambacho hatuombi kitokee, lakini kuna uwezekano kikatokea, na nitakupatia sababu moja, mbili, tatu ambazo zinaweza kufanya hivi vitu vikatokea, na pia ni vitu ambavyo vaweza kuepukika, kwa sababu wanaovifanya hivi vitu sio mtu mwingine, ni sisi wenyewe, sisi wananchi, sisi wenyewe ndio tuweza tukaamua bana tufanya ama hatufanyi. Most of the time tunafanya maamuzi mabaya, ndio records zinakuwa hivyo, zinawekwa kwamba mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu kulitokezea mambo haya, mambo haya, na vitu vikafanyika ambavyo havileti picha nzuri katika nchi. Sasa hizi ni nchi nyingi sana zinaangalia Kenya, ni nchi nyingi sana zinataka kujua what will happen next and who's gonna be the next president of Kenya. But vitu vingi pia vinaendelea. Sisi kuna vitu tunavijua hapa juu juu tu tunaviangalia angalia tunaviona, but behind the camera ama behind the scene ama behind huko nyuma ya stage kuna vitu vingi sana ambavyo hatuvijui ndani ya serikali na wanaserikali wake, ama sio? Ndani ya serikali na wanasiasa ya hivyo vitu ni vingi sana ambavyo hatuvijui na vinaendelea of course, kwa sababu ndivyo vinavyofanya nchi iendelee. So mara nyingi sisi tunaona hivi vitu vya hapa juu juu, hivyo vya huko nyuma vinavyopangwa.
We don't know actually sisi, kwa sababu sisi ni mraia tu wa kawaida. Si kile tunachoambiwa ndo hicho. Ukisikia ni huku ni huku, ukisikia ni huku ni huku. Though tunao right pia sisi ya kuchagua, lakini at the end of the day kuna vitu ambavyo vingi vikubwa ambavyo hatuvijui. Ndio maana ikaitwa siri kali. Sawa? Yaani ile ni siri kali. Hapo nyuma kidogo nimekwambia kuna vitu ambavyo vinaweza changia mambo mazuri au mabaya yakatokea katika hii election. Tuanze kwa mfano political rivals. Bwana Mr. President na William Ruto. Hawa tuliwachagua kwa pamoja. At the end of the day mwenzake akambetray mwenzake, akaenda kumjoin rival wake wa muda mrefu kidogo, kwa sababu Raila na Uhuru they were rivals, but katika huu uchaguzi huu tunaona kwamba wao ni kitu kimoja, na Uhuru na Ruto they were friends, but saizi tunaona kwamba wame separate. So hapo kuna betrayals na hiyo siasa za huyu ni huyu na huyu ni huyu. So hapo katika huo betrayal, huyu anajua mambo ya huyu na sasa anajua mambo ya huyu, ambao huyo ndo our president anajua mambo ya Ruto, na at the same time saizi kwa sababu yuko na Raila anajua mambo ya Raila, na inakuwa rahisi labda kumwattack Ruto kwa sababu pia Ruto naye anamjua, ushanielewa? So hii political rivals ama political betrayal pia inaweza ikachangia mambo labda ya vita, of which hatuombi. Hivi vita ni sisi wananchi ambao tunapiganishwa, sio mtu mwingine ambaye anapiganishwa. Ni sisi kwa sisi wenyewe ndio tunapiganishwa, na baada ya hapo sisi ndio tunaathirika, sisi ndio vinatufanya tunakuwa tuna lose focus. Maisha yanapanda, vitu vinapanda, standard ya maisha inakuwa iko yani above our limit, yani sisi tuko chini, maisha yamepanda juu sana. Kwa saizi ukizingatia kuna vita vinaendelea, ama sasa hivi imepungua pungua, but Russia na Ukraine wameathiri sana economy ya nchi nyingi, sio Kenya peke yake. Alafu ukizingatia pia kuna election na sisi kwetu kule kiupande mwingine, so vile vita plus hizo campaign ambazo zimeendelea hapo, utaona kabisa maisha yamepanda. At the same time elections zikiisha kutokezea mabalaa mengine, sasa niambie kutakuwaje? Vitu vitatu kwa wakati mmoja vimetokea kwetu sisi, ushanielewa? So inakuwa ngumu zaidi kwetu sisi kujiweka katika level sawa ama level ya kawaida na watu wengine ama na nchi zingine. So lazima tuwe makini sana. War ambayo inaendelea huko Ukraine na Russia, campaign na after campaign, after president ashachaguliwa, haya matukio ambayo yanaendelea hapa katikati, tusipokuwa makini, basi huenda yakatuathiri vibaya sana. Kuna baadhi ya watu ambao wanasema vitu ambavyo ni vya msingi sana. Kama niliwahi kumquote bosi mmoja anajiita Githinji Kariuki. Sawa, huyu ni one of tax expert. Aliwahi kusema, "Voters should be careful not to take everything politicians say as gospel truth because some of them are hollows and are only meant to attract votes." Yaani haya mambo ambayo politician wanayasema, tusiwe warahisi wa moja kwa moja kuyaamini, especially kuna mambo kabisa unaona hili jambo hili, na nitakupatia mfano hapo mbele kidogo. Unaona kabisa hili jambo hili kwa wakati huu inakuwa mgumu sana kufanyika, anakwambia, lakini yeye hukuambia vile ili kupata kura, na akishaingia pale lile jambo ambalo lina ugumu wa kufanyika, of course haliwezi kufanyika. Kama kwa saizi tuna promises nyingi sana tuahidiwa na the giants, hawa giants wawili ambao ni Uhuru na Raila. Of course kunao wengine ambao ni kina Wajackoyah, sijui Wajackoyah and stuff, kuna hao wengine wengine, but the giants ambao wanaangaliwa sana na percent yao kubwa ni percentage yao ni kubwa katika upigaji kura, kwamba wana uwezekano wakapata au giant wawili wanatuahidi vitu vingi. Of course hao ndio watu ambao tunawaangalia kwa sababu wanaweza wakawa, mmoja wao anaweza akawa president. Kwa hiyo hao ndio watu ambao tunawaangalia sana. So utaona kabisa wana promise vitu ambavyo viko yani they don't make sense. Ushanielewa kwa sababu gani? Saizi tuna economic crisis, yani economy yetu iko vibaya sana. Hiyo ni economy iko vibaya. Alafu ukiangalia tuna madeni kibao. Yani Kenya sisi tunadaiwa. Moja kati ya nchi ambazo zina madeni mingi Kenya tuongoza, corruption ndio usiseme, sawa? So hivi vitu vinaweza vika obstruct yale mambo ambayo wana promise ama vile vitu ambavyo wao wanatuambia watavifanya. So lazima tuwe makini sana sisi kama wananchi ambao ndo walengwa wakuu, kwa sababu wanasiasa walikuwepo, wanasiasa wapo na wataendelea kuwepo. Either upige kura ama usipige kura, wanasiasa lazima watakuwako na watachaguliwa.
Sawa, kuna vitu vingine ni vya kushangaza sana. Unaweza kuwa mshabiki mkubwa, uko radhi kufa kwa sababu ya mwanasiasa fulani, lakini endapo mwanasiasa kama yule atapata labda uongozi, cheo, kama ni useneta, kama ni ubunge, kama ni whatever, atakapopata, kwa bahati mbaya unaweza usionane naye kwa miaka yake yote mitano ile, na usipate msaada wowote binafsi kutoka kwa mwanasiasa kama yule. Kwa hiyo tuwe makini, tujue tufanye vitu na mipaka. Unaruhusiwa kuwa mshabiki, lakini kuwa mshabiki wa mipaka, usifanye vitu kupitiliza. Unaruhusiwa kufanya vitu, unaruhusiwa kupenda mtu, unaruhusiwa kuchagua yule unayemtaka, ila when it comes sasa kwa maisha yako wewe binafsi, lazima uwe na mipaka. Mtu hawezi kukutumia vile wewe anavyotaka yeye, hawezi kukutoa wewe muhanga ukafanya jambo ambalo yeye mwenyewe hawezi kulifanya. Kwa hiyo sisi watu wa chini ama sisi wananchi wa kawaida lazima tuwe makini sana na hawa watu ambao tunawashabikia ama tunawaita wanasiasa. Haya mambo yapo, mambo yalikuwepo na mambo huenda yakajirudia. Kwa hiyo wanaoweza kufanya haya mambo yasijirudie, ama yakijirudia basi yajirudie katika hali nzuri, sio ile in a negative way. Ni sisi ndio tunaweza kufanya vitu kama hivyo vikakaa sawa. So mambo makubwa ambayo labda yanaweza kutokea katika hii election ambayo tunafaa kujiepusha nayo ni kama hizo violence, crime, theft, hizo corruption, nini na nini. Tusikubali kabisa sisi kama wananchi wa kawaida kutumikia hivi vitu. Na hivi vitu vyote havisababishwi na mwananchi yeye mwenyewe. Hivi vitu vyote chanzo kikuu ni wanasiasa. Na sisi wanasiasa pia, ama nyinyi wanasiasa, nimejiingiza pia mimi kwa wanasiasa, na wao wanasiasa ambao ndio viongozi wetu, basi tunawaomba mujitahidi sana at least kututumia kwa njia iliyo nzuri, kwa njia ya manufaa, ili tuweze kujenga nchi yetu kwa pamoja na tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Kule ni chenu, sisi tule chetu, kila mtu ale urefu wa kamba yake na maisha yataendelea kama kawaida. So nataka kujua una maoni gani ama una kitu gani cha kuongezea ambacho unahisi kinaweza kikatokea hapo kwenye comment section. Unaweza kutuambia ni vitu gani ambavyo unahisi vinaweza vikatokea vizuri au vibaya, basi tuweze kujitahadhari navyo. Kama nilivyokuambia hapa tunaelimishana, tunaburudika, na cha msingi zaidi pia tunasoma kwa vitu ambavyo vinaendelea kwa maisha ya watu wengine, ndio ili visije vikatupata, ama vikitupata tujue basi tuna handle vipi situation kama hizo. Right now unaweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama __media. Huko ndo tunapatikana huko, na ma-updates yako huko kinyamwezi sana. Tarehe 9 mwezi wa Agosti mwaka wa 2022 ni mwezi ambao Kenya inaandikisha historia. Hiyo unafaa uiweke kwenye diary yako kwamba tunaandika historia. Kuna watu hata ukiuliza sasa tuko rais wangapi wa Kenya hawajui. So kupitia hapa I'm sure kila mtu amejua, na wale ambao hawajui ndio kama hivyo wamejua. Na kama unajua basi tunakukumbusha, na kama unakumbuka basi lazima usikie tena kutoka kwetu, au sio? Cha msingi bana ni kukaa na sisi kuendelea kudumisha amani pande zote. Manake huu mwaka ni mwaka wa historia. Pande za huku pia tulipo sisi, pande za Gulf country ya Qatar pia inakwenda kuandikisha historia kuwa nchi ya kwanza kutoka Middle East kuhost World Cup, na World Cup ya kwanza kabisa katika historia kuwa kuchezwa wakati wa baridi. Kwa hiyo World Cup hii ama mwaka huu ni mwaka wa mahistoria historia. Sisi wa Kenya tulioko pande hizi nadhani mtakuwa mwaelewa wanazungumzia nini, na wale ambao wako pande za kwetu pia huko pia watakuwa wanafuatilia sana sana mashabiki wa soka. Huu ni muda wetu na sisi wa kujidaidai. Lakini cha msingi ni kumake sure umeni subscribe katika channel yangu ya YouTube na kunifollow Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama __media, na YouTube tunapatikana kama Zaidi ya Nusu OJ. We in the building, tunafanya mambo kama mambo, tunasababisha vitu vinakuwa vitu, na watu tunapiga nao mastori aina tofauti tofauti. Kwa leo ni waache na hayo tu, na kama una cha kuongezea basi tujuze hapo kwenye comment section. Na usisahau kwamba kama unataka kupiga mastori na mimi unaweza kuni reach out kupitia namba 0726367263 ama ukani DM pande za IG pamoja na Facebook pia. Nitapata ujumbe wako na nitakujibu. Tuangalie tunafanya vipi, tunasababisha namna gani. Kama vipi tuna sign out na mwanangu ameikubali kinyama, amesema kataa tuone. Amini hapa nakwambia hivi ni hashtag Ilikuwa poa tu, maisha matamu. Till next time, peace.